Sasa kama mtume mwenyewe watu walitoa mali nyingi sana kumpiga vita Muhammad, je, wewe ukiwa kiongozi katika nchi fanya nini? Kuwa na subira tu, kuwa na subira. Kwa hiyo na mimi nataka kumliwaza mamangu Mheshimiwa Mama Samia asiwe na wasiwasi, aendelee kufanya maslahi ya Watanzania. Anachorwa sana, tunaona video kwenye mitandao za ajabu sana, za kidhalili sana, ambazo ni chafu sana, anafanyiwa mheshimiwa. Kosa lake ni nini? Mheshimiwa Samia kosa lake ni nini? Alislam, Uislamu. Mimi nasema hivyo, nathubutu, nazungumza namna hii kwa uhakika, sina wasiwasi. Na mtu yote anaona kwamba yeye ana ujeuri wa kunifuata, anifuate aniulize, sawa, anifuate aniulize kwa nini umezungumza vile, lakini my friend before you come, lakini lazima nawe ujiandae, sawa, kwa sababu unamchora mtu hivi mpaka unamchora vile. Mama Samia ana watoto, hana watoto? Ana watoto, wanamdhalilisha, wamdhalilisha, ni udhalili wa hali ya juu. Nani yuko tayari kumuona mama yake mzazi anafanywa vile? Kosa lake ni nini? Mimi nasema ni Uislamu. Sababu wakati wa Mzee Mwinyi ni rais, mimi na akili yangu Rusaganya, na akili yangu pale chuo kikuu pale kuna mtu alikuwa anaitwa Mr Punch miaka ya 90 mwanzoni mwanzoni 89, kuna mtu alikuwa anaitwa Mr Punch wakati Mzee Mwinyi rahimahullah, Mzee Mwinyi anachukua nchi, anatukuta Watanzania tunakula ugali wa njano. Jamani, watu wazima kama mimi mnaelewa hilo mlielewi? Tulikuwa tunakula ugali wa njano. Magomeni nzima mwenye TV alikuwa hapa marhum Sheikh Yahya Hussein rahimahullah. Magomeni nzima mwenye TV pale. Na pale Manzese karibu na Friends Corner kuna jamaa mmoja Mwarabu alikuwa na TV, naye alikuwa anachukua kupitia nini? Zanzibar. Kwa pale Manzese, huyu ndio anayemjua. Lakini Mzee Mwinyi alikuwa anaandikwa na anabandikwa picha pale chuo kikuu, na huyu anaitwa Mr Punch. I don't know yupo hai hayupo hai, atajijua. Mpaka siku moja nakumbuka alimchora picha Mzee Mwinyi rahimahullah, rahimahullah, rahimahullah. Amemchora picha amevaa msuli, rais wa nchi huyo, na amevaa na singlet, alafu anasema mnamuona ustaz, rais wa nchi, ustaz kejeli. Yani inakuwaje ustaz alivaa msuli namna hii?